Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, hebu fanya hivyo kusubscribe pamoja na kushare na kulike, lakini pia usisahau kucomment. Hicho ni kitu cha msingi sana na ni cha muhimu kutoka kwako. Tukumbuke kuwa kwamba leo ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, tarehe ambayo ni kumbukizi ya muungano baina ya Tanganyika pamoja na Zanzibar. Sasa siku hii imefanyika au imeadhimishwa kwa maeneo tofauti tofauti, lakini tunazungumzia kwa mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza wameadhimisha kwa kufanya usafi, kwa kuungana uongozi wa mkoa pamoja na viongozi wengine pia. Hapa nikizungumzia uongozi wa mkoa namaanisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel pamoja na taasisi zingine ikiwemo jeshi la polisi pamoja na wauguzi, kwa kuungana na mkuu wa mkoa kwa kufanya usafi, lakini pia kwa kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure, ambapo zoezi la uchangiaji damu limefanyika katika hospitali hiyo kwa ajili ya kuokoa wamama wajawazito pamoja na watu mbalimbali ambao pia wanakuwa na uhitaji wa kuongezewa damu. Kwa hiyo tunaona mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ameweza kujitokeza kuchangia damu, lakini pia mganga mkuu wa Mwanza pia naye ameweza kujitokeza kuchangia damu, pamoja na watu wengine pia kutoka taasisi mbalimbali wamejitokeza kuweza kuchangia damu. Lakini zoezi hilo la uchangiaji damu pia limeambatana na zoezi la kufanya usafi. Mtazamaji wa AJ Online TV, mimi ni Hudi Hudi. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Kwamba 1% ya population ndio damu inayotakiwa, lakini wamejikuta wanafikia 70% na bado tunaendelea kuhitaji kutoa. Kwa hiyo tumeona kwa tukio hili leo tunapofanya tafakari kubwa ya muungano, tunajua muungano ni umoja, muungano ni mshikamano, muungano ni upendo, muungano ni uzalendo, muungano ni kuliweka taifa letu mbele kuliko jambo lolote lile.
Sisitizo tuna rai kwamba zoezi hili sasa liwe mwendelezo, isiishie leo. Uweko utaratibu wa kuendelea sasa kupanga na kupita katika maeneo ambayo yanastahili kufanyiwa usafi, uweze kufanyiwa usafi ili jiji liendelee kuwa safi na salama na watu wake wote waendelee kuwa na umoja na mshikamano.
Damu kama mkoa ni chupa takriban 32,000 ambazo tunakadiria kuwa ni 1% ya population ya mkoa. Kila sehemu ya population kwa vigezo vya WHO ni 1% ya population. Ya kiwango cha 1% ndio mahitaji ya damu ambayo tunategemea yakikusanywa, kikikusanywa kwa 100%, hakuna mgonjwa ambaye atakosa damu. Bado tuna changamoto kama mkoa, hatujafikia hiyo chupa 32, tumekuwa tukikusanya 67% mpaka 70. Kwa hiyo kuna gap ya 30% ambayo tuna imani kwamba tukiongeza nguvu tutaweza kufikia, tutaweza kuwasaidia wananchi wetu. Kama tulivyotoa mada juzi kwenye kikao chetu cha wadau wa mkoa, bado tunapata vifo vingi vya kina mama, lakini takriban 40% ya vifo vinavyotokea ni akina mama kutoka damu nyingi, na wengi bado wanapoteza maisha kwa sababu ya kukosa damu. Tukio linalofanyika hapa leo litakuwa ni mchango mkubwa kwa kuokoa akina mama na watoto, lakini vile vile na akina baba, hasa wale ambao wanakuwa na mahitaji ya damu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.